Jomba T hapa au Uncle Tondo kwa jina lingine, ndivyo ninavyojulikana mitandaoni, lakini majina yangu mengine waweza kuyajua ukifuatilia mitandao yangu. Kwa leo ninakuja na mjadala wa lesoni. Jamani, tunajifunza lesoni katika kanisa, kujua habari za Mungu. Kanisa la Waadventista wa Sabato lina mpango mzuri wa kujifunza kitabu ambacho kinajulikana kama lesoni. Na basi kwa robo hii huwa tunajifunza kwa kila robo. Karibuni, ni majifunzo mazuri sana ya Biblia na huwa ni mwongozo wa kujifunza Biblia. Basi leo tunajadili au basi robo hii kuanzia Januari, Februari, Machi au mwezi wa kwanza, wa pili na wa tatu mwaka huu tunajadili Zaburi. Kwa Kiingereza wazungu wenzetu wanaita Psalms. Basi hivyo ndivyo ambavyo leo tunaenda katika mjadala wa leo. Na hivyo basi tukiingia katika mtandao wetu, Zaburi tunaipata, lesoni ya Zaburi tunaipata hapo katika ssnet.org. Unaweza ukaandika ssnet.org afu search au wala g na utaipata lesoni yako, lakini kisha tafasiri kwa Kiswahili hapo. Ukisha translation kwa Kiswahili basi tutaendelea, itakuwa vizuri zaidi. Unaona tayari tumeshafika katika Kiswahili ambayo ndio Zaburi hiyo, na tunakwenda katika yaliyomo, jedwali la yaliyomo, masomo ya wiki, alafu somo namba ngapi kushoto pale, lakini pia tarehe. Sasa sisi leo tutasoma somo la 12 wapendwa, na somo la 12 liko katika tarehe 16 mpaka tarehe 22 Machi, ndio limejengwa katika tarehe hizo, nalo linasema ibada isiyo na kikomo au ibada isiyo na mwisho. Kwa hiyo tukikliki pale tutaingia katika somo la 12, ambapo hapo sasa tunaambiwa ibada isiyo na kikomo, ibada isiyo na mwisho, ndio somo la juma hili. Haleluya. Somo la 12. Na somo la 12 hili huwa ni katika kila somo kuna masomo 7, na ni kuanzia Jumamosi mpaka Ijumaa. Na somo la Jumamosi ilikuwa ni utangulizi ambao umejengwa katika mafungu yafuatayo, na kichwa cha somo tumesema ibada isiyo na mwisho au ibada isiyo na kikomo, kulingana na Kiswahili ambacho unatafasiri kitafsiri ipi. Lakini fungu la kukalili limejengwa katika Zaburi 104 mstari wa 33, nayo inasema maandishi ya kumbukumbu. Nitamwimbia Bwana maadamu ni hai, nitamwimbia Mungu nikiwa hai. Nitamwimbia Bwana maadamu ni hai, nitamwimbia Mungu wangu nikiwa hai. Hiyo ni Zaburi 104 mstari wa 33. Na kwa haraka haraka pale chini anaanza kwa maelezo akisema uzoefu wetu wa neema na uwezo wa Mungu unapoongezeka, tunasukumwa kuuliza pamoja na mtunga Zaburi, nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea, kama ilivyoandikwa katika Zaburi 116 mstari wa 12. Jibu lisiloepukika ni kujitolea maisha ya mtu kuwa mwaminifu kwa Mungu. Uzoefu wetu wa neema manake ni nini? Manake ni kule kupitia kutendewa na Bwana yale ambayo hatustahili. Ukiangalia kila mmoja wetu ana mapungufu, tunatembea katika njia iliyojaa makosa mengi. Kama Bwana angelihesabu makosa yetu, nani angeweza kusimama mpaka leo? Lakini kwa sababu Bwana amekuwa akitutendea neema hizo, basi uzoefu wetu wa hiyo neema ya Bwana na uwezo wa Mungu unapokuwa ukiongezeka kila siku anapotutendea katika ulinzi, kutupatia chakula, kutupatia pumzi ya uhai, kutupatia mwongozo katika maisha, tupite wapi, twende wapi, tusipite wapi, kutuepusha na mambo mengi, tunasukumwa kuuliza pamoja na mtunga Zaburi ambaye ni Daudi, nimrudishie nini Bwana kwa ukarimu wake wote alionitendea?
Kwa kweli jibu lisiloepukika kama alivyosema ni kujitolea maisha ya mtu kuwa mwaminifu kwa Mungu. Katika Zaburi, Israeli ni taifa tu, bali si taifa tu, bali ni kusanyiko kubwa. Zaburi 22 mstari wa 22 inatueleza hivyo kwamba Zaburi 22 mstari wa 25 pia na Zaburi 35 mstari wa 18. Hapo tunaona mafungu hayo yakitueleza kwamba taifa la Israeli kwa haraka haraka si taifa tu, bali ni kusanyiko kubwa. Labda tuone mafungu hayo kupata uthabiti wa hiki ambacho tunajaribu kukieleza hapa. Tuone, je, tutafungua Biblia yetu hapo? Na katika Biblia yetu hiyo ni Biblia ya Kiswahili, Biblia Takatifu ya Kiswahili. Biblia hizi zinapatikana mtandaoni, unaweza kupakua na ni bure, naamini hata wewe unaweza kuipata. Fungu letu lilisemaje? Zaburi 22 mstari wa 22. Tuende pale, bonyeza hapo juu, bonyeza Agano Jipya. Sasa nenda paka chini hapo, Zaburi 22 na mstari wa 22. Hapa nasema ya kwamba nitalihubiri jina lako kwa ndugu zangu katikati ya kusanyiko, nitakusifu. Kwa hiyo taifa la Israeli linahesabiwa kuwa ni kusanyiko. Lakini pia alisema Zaburi 22 mstari wa 25, nayo inasemaje? Zaburi 22 mstari wa 25. Zaburi 22 mstari wa 25 anasema, kwako zinatoka sifa zangu katika kusanyiko kubwa, nitaziondoa nadhiri zangu mbele yako, mbele yao wamchao. Kwako zinatoka sifa zangu katika kusanyiko kubwa. Haleluya. Na anaahidi ataziondoa nadhiri ambazo aliziweka, anasema mbele ya wao wamchao. Haleluya. Lakini pia Zaburi 35 mstari wa 18 inasemaje? Zaburi 35 mstari wa 18, 35 mstari wa 18. Hapa anasema nitakushukuru katika kusanyiko kubwa, nitakusifu kati ya watu wengi. Haleluya. Sifa kati ya watu wengi. Karibuni, tunaendelea na somo letu. Mtandao unasumbua kidogo, lakini inakuja. Na kama tulivyosema, anasema kwamba mafungu hayo yametuelekeza sasa kuweza kuona jinsi gani Zaburi imekuwa ikielezea kuhusu Israeli kama kusanyiko kubwa. Na anasema hii inadhihirisha mwito mkuu wa Israeli wa kumsifu Mungu na kutoa ushuhuda juu yake kwa mataifa mengine, kwa sababu Bwana anataka ulimwengu wote ungane na watu wake katika ibada. Kumbe ibada haikuwapasa Waisraeli tu, lakini Waisraeli wao kwa kuwa Bwana amewateua nao wameliona hili, basi wanapaswa kuwaalika na watu wengine wengi na mataifa yote ulimwenguni mzima kwa ajili ya kuungana katika ibada. Na hili ndilo tunaliita kusanyiko kubwa. Watu wa Bwana wanatambulishwa pamoja na wenye haki, haleluya, wanaomwabudu Bwana na ambao tumaini lake liko kwake na katika upendo wake. Wanamtumaini Bwana, wameweka tumaini lao kwa Bwana. Tena anasema na katika upendo wake. Kwa hiyo wanatambua upendo wa Mungu anavyowapenda, na kwa sababu hiyo basi, unajua unapokuwa ukipendwa, yule anayekupenda mara nyingi tumaini lako utaliweka kwake. Kwa hiyo kutambua kuwa Mungu atakupenda ni hatua kubwa sana ya kuweza kumtumaini. Unapojitazama jinsi alivyokuumba, hebu tazama kope zako. Kuna mwimbaji mmoja nampenda, anasema ya kwamba tukijua Mungu anatupenda basi ni rahisi kumwamini. Amekuwekea nyusi juu ya macho yako ili macho yako yasiingiliwe na nini? Na vumbi.
Na hata puani amekuwekea nywele ili zizuie vumbi. Haleluya. Amekuwekea nywele kichwani kuzuia jua lisikuchome. Amekupa maumbile yako tu yanaonyesha jinsi gani ambavyo Bwana anakupenda. Amekupa masikio ya kusikia sauti na hatari. Amekupatia akili na uwezo mkubwa, na bado anakulinda, anakupa afya njema asubuhi na jioni, na bado amekupa uwezo wa kupata watoto na familia, na akakuundia wazazi ambao wanakulea ukiwa mtoto mdogo mpaka unakuwa. Mungu wetu anastahili sifa. Lakini pamoja na hayo, katika njia zako zote za kutembea haikupungua kuwepo dhambi na makosa uliyoyafanya. Sasa kama hayo yote yalikutokea na ukauona msamaha wa Bwana ulivyoomba, akakusamehe, ukajipata neema hiyo ya kuendelea kuwa hai, wengine wamepumzika, wewe ukiwa bado uko hai, nitamrudishia nini Bwana kwa ukarimu wake alionitendea? Hilo ndio swali ambalo utajiuliza. Kwa hiyo kumsifu Bwana katika kusanyiko kunachukuliwa kuwa ni ibada bora. Kumbe ibada ni kumsifu Bwana. Tunamsifu kwa kuwa tunatambua shukrani zetu kwake, tunatambua mema aliyotutendea, hivyo tunarudisha shukrani. Tunatambua ni namna gani ya kumshukuru. Anasema hii haimaanishi kwamba sala na sifa za mtu binafsi katika Israeli huchukua maana ya pili. Kinyume chake, ibada ya mtu binafsi kwa Mungu hulisha ibada ya jumuiya kwa sifa iliyofanywa upya, ili hali ibada ya mtu binafsi husitawisha uwezo wake kamili katika uhusiano wa karibu na jumuiya. Jumuiya ya waabudu pia inaitwa mkutano wa wanyoofu. Kumbe ibada binafsi ni bora, lakini kusanyiko ni bora pia. Ibada ya wanyoofu wa moyo, wanyoofu waliokubali. Unajua unaitwa mnyoofu, unapoinyosha nguo inanyooka, inakubali, ina maana wewe ni mnyenyekevu. Sasa hiyo nguo inakuwa, wewe unakuwa kama hiyo nguo, kwa sababu inakubali kunyenyekea, inakubali kufuata, inakubali kuelekezwa. Waelekevu, watu ambao wanamkubali kumtii Bwana, wanatambua. Unajua Mungu hatumwabudu kwa sababu yeye ni mkorofi, kwa sababu anatulazimisha sisi tumpigie magoti kama madai ya shetani alivyo. Tunamwabudu kwa sababu anastahili. Haleluya. Yeye ni mwenye kupewa sifa. Hebu angalia teknolojia alizotupatia, katupa akili wanadamu, tunagundua teknolojia za hali ya juu sana, lakini hayo yote tunamsahau kwa sababu yanatufanya sisi tudhani sisi tunaweza kuliko yeye, lakini tunasahau kwamba ubongo wetu ndio umeweza, ubongo alitumbia yeye ndio umeweza kutengeneza hivi vitu vyetu tunavyoviunda. Kwa hiyo bila yeye hatuwezi. Sasa haya yangetufanya sisi turudishe sifa kwake. Kwa hiyo kurudisha huko tunaitwa ni wanyoofu wa moyo. Wanyoofu wanamjua Mungu. Haleluya. Kama ilivyo katika Zaburi 36 mstari wa 10. Anasema hivi, na wanajulikana na Mungu. Haleluya. Soma 37 Zaburi mstari wa 18. Na uzoefu huu unapenya kile kipengele cha kuwepo kwao. Haleluya. Kumbe wanyoofu wa moyo wanapata uzoefu na wana uzoefu wa kuwa karibu na uwepo wa Mungu. Na huo uwepo wa Mungu unawafanya wao wamrudishie sifa na utukufu, na wanajulikana kwake pia. Napenda sana kutambulika mbinguni. Kama Daniel, kuna kipindi aliambiwa, ewe Daniel unapendwa sana mbinguni. Na hivyo basi somo letu la kwanza, na kipengele cha kwanza cha somo la Sabato kati ya hili somo la 12 limekuwa likituelekeza hivyo. Hivyo jifunze basi somo la juma hili kujiandaa kwa ajili ya Sabato ya tarehe 23 Machi. Na somo la Jumapili tutaendelea nalo ambalo linasema inua mikono yako katika patakatifu, na ulikuwa ni sehemu ya somo la 12 hili la ambalo tunaanza kujifunza kuanzia tarehe 16 mpaka kama tulivyosema hapo juu tarehe 22 ambayo itakuwa ni mwisho wa somo Ijumaa. Kwa somo la 12 ambalo ni robo ya kwanza linasema ibada isiyo na mwisho. Hakika hata ukiona picha pale ya kielelezo inaonyesha picha ya mikono iliyoinuliwa, watu wakimsifu na kumtukuza Bwana. Kwa nini? Kwa sababu anastahili sifa. Na fungu letu la kukariri tusisahau linasema nitamwimbia Bwana maadamu ni hai. Haleluya. Nitamwimbia Mungu wangu nikiwa hai. Haleluya, kwa sababu Bwana anastahili sifa, aliyotutendea ni makuu. Jifunze kutafakari upendo Na matendo makuu ya Bwana aliyokutendea, hakika utamrejeshea sifa. Mungu awabariki, na somo letu la leo linakomea hapo. Jina lake Bwana na litukuzwe. Kama kawaida, naitwa Anko Tondo au kwa jina jingine wanapenda kuniita Jomba T, na hivyo nimekuletea somo hilo. Barikiwa na dumu kuwa nasi, endelea kufuatilia masomo haya mpaka mwisho. Katika jina lake Yesu Kristo tunaomba, amen.